Vipi popote ulipo mwana VOA, karibu sana kwenye Zulia Jekundu ama Red Carpet ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau, nikiwa na stori moto moto za televisheni, za filamu na za wanamitindo kutoka kote ulimwenguni. Karibu. Kifo cha ghafla chake rapa Nipsey Hussle kimesababisha majonzi kwa mashabiki na marafiki zake ambao baadhi wanaendelea na shinikizo lake la kuimarisha hali ya maisha kwenye vitongoji duni. Rapa T.I. hivi karibuni aliungana na viongozi weusi huko Capitol Hill hapa Washington DC, wakishinikiza uwekezaji zaidi miongoni mwa jamii za Wamarekani weusi, ikiwemo kutolewa kwa mitaji ya moja kwa moja kwenye maeneo yenye matatizo yanayojulikana kama Opportunity Zones. Sisi ni kama Avengers wa uwekezaji, wakati rapa huyo akitoa mfano na filamu za Marvel ambapo superheroes wanaungana ili kuokoa ulimwengu. Kumpoteza Nipsey ilikuwa sawa na kumpoteza Iron Man. T.I. ametoa baadhi ya picha zake za ziara yake bungeni kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuelezea maana ya Opportunity Zones, akimalizia kwa kusema, nina heshima kubwa kuendelea na mjadala pamoja na kushinikiza ndoto ya ndugu yangu Nipsey. Sehemu ya biashara ya Nipsey Hussle ilikuwa kushirikiana moja kwa moja na makampuni makubwa ya kibiashara. Wiki kadhaa kabla ya kuuawa kwake, aliweka video kwenye mitandao akishirikiana na kampuni ya riadha ya Puma. Najivunia kutangaza mkataba wangu wa mwaka wa 2019 na kampuni ya Puma na The Marathon Clothing. Puma imesema kuwa itazindua vifaa walivyoshirikiana na Nipsey baadaye mwaka huu. Kuna uso unaofahamika vizuri sana Washington DC. Namzungumzia superstar wa Nigeria Burna Boy. Akiwa ameandamana na Mr. Eazi, Burna Boy ameteuliwa kwenye kitengo cha muziki bora zaidi wa kimataifa kwenye tuzo za BET. Masta hao wawili walipata nafasi ya kutumbuiza kwenye tamasha la muziki la Coachella. Red carpet ya VOA ilikuwa kwenye concert ya Burna Boy na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
See, I'm killing them shot. Because I swear God, if I go kill them back. Rah, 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 we go they win them like that.
Wakati tukiwa katikati ya mwaka, tayari jarida la Time limechapisha orodha ya nyimbo 10 bora mwaka huu. Mwanamuziki mashuhuri wa Brazil Anitta, ambaye anapanda haraka kwenye jukwaa la kimataifa na ngoma yake moto sana ya Rosa inayomshirikisha Prince Royce. Pamoja na Anitta kuna wanamuziki wengine wawili, Guyana kutoka Puerto Rico na kibao chake Rebota, pamoja na Rosalia kutoka Uhispania na J Balvin kwenye kibao chake cha Altura. Na nina hakika kuna kibao kingine unachokifahamu sana, Old Town Road Remix chake Lil Nas X na Billy Ray Cyrus. Makampuni ya kutengeneza rekodi yanaonekana kurudi tena hapa Marekani baada ya kustahimili ushindani wa kanda za kaseti, CD, miziki ya kidijitali. Kurudi tena kwa rekodi za zamani kumepelekea kuanzishwa kwa viwanda vipya. Alina Golinata wa VOA ametupeleka kwenye mojawapo ya viwanda hivyo kilichopo Alexandria, Virginia.
Grab your cigarette.
So I've put everything I have into this.
Nimewekeza kila nilichokuwa nacho kwenye mradi huu.
Kampuni yake ya zamani ilikuwa ikiagiza rekodi hizo kutoka kwa kiwanda kimoja kilichopo Ujerumani, lakini kutokana na wingi wa wateja akaamua kufungua kiwanda chake mwenyewe ili awe kwenye nafasi ya kwanza kwenye soko la muziki linalobadilika kwa haraka.
That we decided, for us to stay relevant.
Mwaka 2013 soko la rekodi hizi liliimarika sana hadi tukaamua kubaki kwenye soko na kuridhisha wateja wetu. Ilihitajika tuzindue kiwanda chetu wenyewe hapa Marekani. Hapo ndipo nilianza kutafuta vifaa.
Hata hivyo, haikuwa kazi rahisi. Wakati huo hakuna kiwanda kilichokuwa kinatengeneza vifaa vya kisasa vya kutumika kutengenezea rekodi enzi hizo zikijulikana kama santuri. Hilo lilimlazimu Esther kununua vifaa vilivyotumika kutengenezea rekodi kutoka Mexico. Rekodi za muziki hutengenezwa kwa kutumia polyvinyl chloride. Miale maalum yenye rangi tofauti humulika kwenye mashine na kutengeneza rekodi, huku uzi maalum ukiongezwa ili kutoa sauti.
We listen to one copy
Huwa tunasikiliza rekodi kuanzia mwanzo hadi mwisho wake, angalau moja, na huwa kuna mtu karibu na mashine ambaye husikiliza rekodi hizo, na baadaye sisi pia huchukua muda na kuzisikiliza.
Rekodi za muziki hutengenezwa kwa kutumia polyvinyl chloride. Miale maalum yenye rangi tofauti humulika kwenye mashine na kutengeneza rekodi, huku uzi maalum ukiongezwa ili kutoa sauti.
from it to do something else. So in some way, it doesn't beg for it.
Ni rahisi sana kuhifadhi mziki ambao umewekwa kwa mfumo wa dijitali na kuelekea kwenye shughuli nyingine. Kwa hiyo, kwa namna fulani, haihitaji umakini mkubwa, na kwangu mimi siyo jambo la kipekee. Rekodi inahitaji uwe kwenye chumba kimoja, nayo ukiitazama kwa karibu na kisha kuigeuza upande wa pili. Kwa hiyo ni shughuli inayohitaji umakini na uwepo wa mtu.
Wakati Eritrea ikiadhimisha mwaka wake wa 28 tangu kujipatia uhuru wake, mcheza filamu kutoka Marekani Tiffany Haddish alishiriki kwenye sherehe hizo kwenye taifa la baba yake na kupokea uraia wake. Picha zilienea kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha mwanadada huyo akiwa amejiwekelea bendera ya Eritrea wakati akijaza fomu za uraia kwenye ofisi ya serikali. Kwenye taarifa iliyotolewa na Wizara ya Habari ya Eritrea baada ya kufanya mahojiano naye, inasema kuwa hatua hiyo ina maana kubwa sana kwake. Ilikuwa ni ari ya baba yake Haddish. Alitembelea taifa hilo kwa mara ya kwanza mwaka uliopita wakati wa mazishi ya baba yake. Kwa hakika Haddish ameonyesha fahari yake ya Kieritrea kila anapopata nafasi. Ilinibidi niombe kibali kila nilipotaka kuja kuiona jamii yangu hapa, lakini sasa sihitaji ruhusa kwa kuwa mimi ni raia wa Eritrea, amesema. Hongera sana kwako wewe Tiffany. Huenda umaarufu wake mwingi ni kutokana na uigizaji filamu pamoja na harusi yake ya kukata na shoka aliyofunga na mwanamuziki Nick Jonas. Lakini kumbuka kwamba dada huyu ni balozi wa hisani kwenye shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF. Chopra alitembelea kambi ya wakimbizi nchini Ethiopia ambapo zaidi ya wakimbizi 17,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto kutoka Sudan, wanaishi. UNICEF inasema kuwa inashirikiana na mamlaka za kieneo kutoa ulinzi, lishe pamoja na elimu kwa watoto hao walioko kwenye kambi hizo za wakimbizi.
And it was just so amazing to see how these
Inashangaza sana kuona furaha wanayoishi nayo watoto hawa, licha ya umaskini mkubwa unaowazunguka, huku wakionyesha ari kubwa ya kupata elimu.
Kuna mke mwingine miongoni mwa waliolewa na vijana kutoka kundi la Jonas Brothers ambaye amejitokeza waziwazi kuzungumzia swala la matatizo ya kiakili. Sophie hakuichukulia kwa mzaha nafasi yake Jean Grey kwenye movie ya hivi karibuni kabisa ya X-Men ya Dark Phoenix akiwa kama msichana mdogo aliyetatizika. Mcheza filamu huyo mwenye umri wa miaka 23 alitenga muda mwingi kufanya utafiti kuhusu matatizo ya kiakili ili aelewe kwa kina kinachohitajika kufanya kwenye movie hiyo wakati akitangamana na superheroes wenzake. Dark Phoenix imepangwa kuzinduliwa Uingereza Juni 5, kisha tarehe 7 hapa Marekani. Uko tayari kufanya ziara? Basi tuandamane hadi nchini Morocco kwenye hektari 13 za kisanii nje ya mji wa Marrakesh.
Wasanii hufika kwenye bustani ya Olive Grove kujaribu mambo mapya na hata kulenga zaidi jambo moja tu. Bustani hii inayofadhiliwa na taasisi ya Montresso inawaunganisha wasanii wa mataifa mbalimbali kama vile Maya Tuam ambaye ni mpiga picha kutoka Algeria.
Rouge, c'est que on est, ils ont une capacité de
Kinachoonekana ni cha ubunifu zaidi katika bustani hii ya Red Garden ni kwamba ni uwezo wa kupokea wasanii wengi kwa wakati mmoja. Hapa ndipo makutano ya mawazo ambapo wasanii wanabadilishiana maarifa kati ya waliobobea na wale chipukizi katika viwango vyote vya kijamii na kiutaalamu. Sijapata kuona hivi kwenye maeneo mengine.
Wasanii wanagundua talanta zao kama ilivyofanyika kwa mchoraji picha Kala Busutil kutoka Afrika Kusini ambaye alianza kutumia vifaa vipya kutokana na maarifa mapya aliyopata.
I've been working with spray paint, which is quite new to me, and I think that's probably because of
Nimekuwa nikitumia rangi za kupuliza ambazo ni mpya kwangu. Nafikiri ni kutokana na picha ninazoziona kwenye bustani ambazo zinachochea ninavyofanya mambo kwenye studio yangu. Bustani hii ina historia ya kuwa na wachoraji wengi wa barabarani, kwa hiyo kuna mikebe mingi ya rangi ya kupuliza ambayo nimeamua kuitumia.
Kwenye hafla nyingine iliyoandaliwa kwa ajili ya wachonga vinyago, tunakutana na msanii kutoka Benin, Nathaniel Vuduhe, ambaye analalamika kuhusu ukosefu wa uwekezaji kwa wasanii kutoka mataifa ya Kiafrika.
Nous remarquons qu'en Afrique, ce sont des initiatives privées.
Kama unavyojua, Afrika kuna ubunifu mwingi wa kibinafsi. Hilo ndilo huwa tunalalamikia. Tungeomba viongozi wetu kuchukua usukani kwenye baadhi ya maswala ya wasanii. Katika siku za karibuni tumeona kuwa kuna hafla nyingi zinazohusu wasanii na tunawashukuru wasanii wenye vipaji wanaofanya juhudi za kuhamasisha kuhusu bara letu.
Ni dhahiri sasa kwamba ukosoaji uliokumba movie mpya ya Aladdin haukuzuia kupatikana kwa mauzo ya tiketi ya kushangaza. Filamu hiyo ambayo ilitolewa mara ya kwanza mwaka wa 1992 ilipepea kwenye mauzo hapa Marekani katika wikendi iliyopita kufikia takriban dola milioni 112.7. Labda unakumbuka kuwa wakati trailer yake ilipotoka ilikumbana na ukosoaji mwingi wa Will Smith akicheza nafasi ya Jini kinyume na Aladdin ile ya kwanza hakuwa na ngozi ya blue. Sauti ya sehemu hiyo kwenye movie ya kwanza ilikuwa yake marehemu Robin Williams. Kati ya walioshiriki kwenye filamu hiyo ni Will Smith pekee ambaye hajatokea Mashariki ya Kati au mwenye asili ya Kihindi. Swala linaloibuka ni kwa nini Disney hawakutafuta star wa movie hiyo kutoka karibu na mji ilipochezewa karibu na mto Jordan? Smith anaonekana kuwa tayari kabisa kuzungumzia hilo wakati wa uzinduzi wake huko Hollywood.
My family's been very outspoken for the past, few years around the idea of diversity, and more critical in Hollywood because of how far the images go out the world.
Familia yangu imekuwa ikizungumza wazi kuhusu umuhimu wa kuwa na utandawazi, hasa filamu za Hollywood kutokana na kuwa filamu hizo zinatanda zaidi ulimwenguni. Na maana kwamba nilifurahi sana kuwa Mashariki ya Kati, yaani kufanya filamu kwenye eneo la Mashariki ya Kati ni vizuri sana. Nafikiria kuna dhana potovu na kuwa kwetu huko kunaondoa uhasama mwingi sana hata bila kusema lolote. Nataka ujue kuwa movie hii ni ushindi kwangu.
Tunapoelekea kumaliza show ya leo, hebu basi tutazame Smith na mastaa wenzake kwenye trailer ya Aladdin.
Stop thief!